Haleluya. Pengine kutanguya ulipoingia hamjasalimiana. Bwana asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu kwa kuniokoa. Bwana asifiwe. Ni mimi nimeitwa mhubiri wa siku ya leo, na kuna kitu ilikuwa inanisumbua wakati nilikuwa natafakari kuhusu mahali hapa. Bwana asifiwe. Na rekei ndimwire ni kuri maroho mehithaga, kuna mapepo zingine hujificha sana. Amen. Hiyo pepo mwenyewe anaona katika hii boma yao imejificha. Bwana asifiwe. Na mchungaji, Mungu akubariki sana. Amen. Nilikuwa nimeona hiyo maneno na nikaambia Reverend Bogwa na Pastor Kamau. Nikawaambia hii boma inahitaji msamaha. Bwana asifiwe. Na wokovu. Amen. Na noguo acokire aria na ndagoca Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio, kwa sababu kusudi la Mungu lilitimia. Bwana asifiwe. Jinsi Yesu alivyoingia katika ule mji akakuta Zakayo juu ya mti, akamwambia shuka, maana leo wokovu umefika kwako. Bwana asifiwe. Siku ya leo vile tumekanyanga hapa, kuna msamaha na kuna wokovu. Bwana asifiwe. Hawatasumbuka tena. Amen. Na leo dakika nini, nimepewa dakika kidogo na nitazitumia vile tu nitawezeshwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Pastor Moses Kimani, nahubiri pale Karura na nahubiri kama nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana asifiwe. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Waibrania. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ako na Biblia atusomee ile maandiko, tusome ya simu sana. Kama uko na ya simu unaweza soma, bali tusomee Biblia. Amen. Kuna mchungaji mwingine ako pale atatusomea hiyo ya Kiswahili. Amen. Waibrania 4. Nitasoma maandiko marefu kidogo, pengine hujazoea hiyo. Amen. Hello. Pengine umezoea kamstari kamoja then kananyoroshwa. Amen. Nitasoma maandiko kidogo, so ulie na mimi ndio uweze kusikia ama kuelewa vile Mungu amekusudia leo. Tusome Waibrania 4 kwanza 1 mpaka 11. Tusikie maandiko ya Mungu na Mungu akubariki. Karibu. Kuna mtu ako na mic ampatie?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni katika kitabu cha Waebrania mlango wa 4 kuanzia penyewe. Neno la Mungu linasema hivi: Basi ikiwa ingalipo ahadi ya kuingia katika pumziko lake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Mstari wa 2, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Mstari wa 3, maana sisi tulioamini tunaingia katika pumziko lile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia pumzikoni mwangu, ijapokuwa zile kazi zilizomalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mstari wa 4, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Mstari wa 5, na tena kunena hapa napo hawakuingia pumzikoni mwangu. Mstari wa 6, basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Unafikisha 11.
Mstari wa 7, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo mkisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu.
Mstari wa 8, maana kama Yoshua angaliwapa pumziko, asingali inena siku nyingine baadaye. Mstari wa 9, basi limesalia pumziko la Sabato kwa watu wa Mungu. Mstari wa 10, kwa maana yeye aliyeingia katika pumziko lake amepumzika mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyopumzika katika kazi zake. Mstari wa 11 ambao ni mstari wa mwisho, basi na tufanye bidii kuingia katika pumziko lile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Mungu abariki andiko.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma haya maandiko pahali tumeanzia, panasema, panaanza na kutuonya. Maandiko yanatuambia tujihadhari sana tusije tukakosa kuingia katika lile pumziko. Na maandiko wakati naongea kuhusu pumziko ni kumaanisha, na ukienda mstari wa 8 nasema kama Joshua aliweza kuwafikisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Joshua aliweza kuwafikisha, basi ikuwe sio hivyo. Ni kwa sababu Joshua kwa bidii yake aliweza kuwaongoza wana wa Israeli baada ya Musa kuaga, na Joshua bado hakuweza kutimiza kusudi la Mungu ambalo Mungu alikuwa anakusudia ni hawa watu wapate pumziko. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuzingatia ama hapa ndio tupate ili pumziko, tunahitaji kukua kiini sana. Yesu anasema nini wakati, ama maandiko anasema nini wakati anaongea kuhusu pumziko? Saa zingine katika maisha yetu ya kila siku unakuta una shughuli mingi kiasi kwamba wewe mwenyewe haupumziki. Vile vile kazi ya Mungu nayo tunaifanya kwa kifua ama kwa bidii zaidi, unakuta pia hatuna wakati wa kupumzika. Nikiongea kupumzika, naongea kupumzika physical. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile usiku inafikaga unasema nimechoka, wacha nipumzike nilale. Bwana asifiwe. Lakini maandiko hayaiongei kuhusu kupumzika kwa namna hiyo. Maandiko yanaongea kuhusu pumziko ambalo Mungu alimaliza kazi siku 7 na baadaye akapumzika. Bwana asifiwe. Akimaanisha kupumzika, unaweza elewa ni kana kwamba aliacha kazi zote. La, hapana. Bwana asifiwe. Wakati alipomuumba Adamu na Eve, aliwatengeneza wakiwa wanadamu na akaweka katika lile shamba. Bwana asifiwe. Na papo hapo mwanzo akawapatia pumziko. Bwana asifiwe. Lakini baada ya Mungu kuenda, nyoka akakuja na akawaambia andiko lingine ambalo halikutoka kwa Mungu. Kutoka wakati huo wakaanza kuhangaika. Halo? Kutoka dakika hiyo wakaanza kuhangaika, maana Mungu aliwaambia, wewe mwanaume kwa jasho utakula, wewe mwanamke kwa uchungu utazaa, wewe nyoka kwa tumbo utatembea. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mahangaiko ambayo imemaliza watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko mengine yanasema msijisumbue kwa sababu ya chakula na mavazi, maana hizo ndizo vitu ambazo hutafutwa na watu wa ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi naongea kuhusu kupumzika gani? Halo?
Hello.
Ndio, tumekuwa watu wa bidii, tumekuwa watu wa kujihangaisha, lakini hapa nataka uache kuhangaika, hata kama unafanya kazi, hata kama unafanya bidii. Bwana asifiwe. Na maanisha lazima tufanye bidii katika kazi zetu, lazima tufanye bidii katika mambo yetu ya kila siku. Bwana asifiwe. Na mbona tena nasema pumziko? Amen. Unakuta mtu mwaka mzima, na kama vile tuliruka mwaka, najua kila mtu alikuwa na resolutions. Bwana asifiwe. Uliambia Mungu ama uliomba, ukaambia Mungu, hii mwaka nataka unifanyie hii, hii mwaka nataka unifanyie hii. Nikuulize, so far imetendeka? Kama haijatendeka na uliomba, ni nini imezuia? Pahali tumefika na hii mwaka, uko na uhakika mwaka itaisha kama umetendewa? Hebu turudi nyuma, hiyo mwaka ingine uliomba na ukamwambia Mungu nahitaji hii na hii. Kufikia mwisho wa Disemba ya last year ilikuwa imetendeka. Hello? Hello? Nataka tuache kujisumbua.
Kwa sababu ya kutomtegemea Mungu. Maandiko yamesema Musa aliaga na Joshua akachukua mamlaka, akapeleka wale watu katika nchi ya Kanani, lakini hakuwaingiza katika pumziko ambalo Mungu anakusudia. Bwana asifiwe. Na maandiko ukiangalia tangia wakati wa Musa mpaka wa Joshua na kurudi nyuma na hao watu wengine wote, watu wamekuwa wakitawalwa na mauti kwa sababu dhambi iliingia ndani yao. Lakini nataka tuone ni pumziko gani ambalo Yesu Kristo anataka tuingie. Kwa maana lazima tuombe, kwa maana lazima tushirikiane, lazima tugojeke, lazima tukule, lazima tutafute. Haya mambo yote tutayafanya, lakini maandiko yanasema hawakuweza kuingia katika pumziko, ni kwa sababu ndani yao kulikuwa bado. Amen. Na maandiko imesema hakungekuwa na siku inaitwa leo. Amen. Na ikiendelea ikasema ati leo ukisikia neno la Bwana usikaushe moyo. Amen.
Amen.
Na ukisoma hapo juu imesema maana sisi tulihubiriwa kama wao. Amen. Unataka kuniambia tuseme kwa mfano kama vile tuko hapa tuseme sisi ni mapasta na nyinyi ni washirika. Unataka kusema tunaweza hubiria mambo makubwa na mangumu, ama uniambie vile uko na washirika unawahubiria mambo magumu ama mazuri na ya maana sana kushinda yale walitendewa na Mungu wakati wa Musa? Bwana asifiwe. Wakati wa Musa walisikia sauti ya Mungu, Mungu mwenyewe akiongea, maana sauti yake ilipoguruma walimwambia Musa, sisi tumeenda, wewe ongea na Musa, mkishasikizana ukuja utuambie. Bwana asifiwe. Hebu niambie wako, wao unaongeleshanga. Washaikwambia hivyo? Maneno yako roho ate tunasikia Mungu wako ni mkubwa, ama James mnaongea na Mungu, wacha sisi tukae kando, wewe mkisikizana na Mungu utatuletea habari. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema hata kama walifanyiwa mambo magumu namna hiyo, hata kama walikosa nyama na wakaletewa nyama, hata kama walikosa njia na Mungu akatengeneza njia, hawakuweza kuingia katika pumziko. Hawakuingia katika pumziko. Ni kwa sababu Mungu kuna vile anataka sisi tuishi ndani yetu. Na ndio kusudi na sababu yake kubwa kutuita na kutuumba. Anataka mtu akishaokoka, kama tumehubiri, Bwana asifiwe. Na ningewaomba wachungaji msirudie kuhubiri kwa kanisa. Kwa kanisa zenu msirudie kuhubiri. Nakwambia saa hii. Bwana asifiwe. Najua wewe unapenda kuhubiri sana. Bwana asifiwe. Tuliambiwaje Jumanne? Kwanza tufanyie mtu wa ndani kazi. Bwana asifiwe. Kwanza tufanyie mtu wa ndani kazi. Unajua mimi sijihubiriagi. Hata nikisimama mbele ya watu siwahubiriagi. Hata nyinyi siwahubiri. Na kama unaongojea mahubiri utapata. Bwana asifiwe. Ile kitu natakanga tufanye ukiwa kama umehubiria watu wakaokoka na wako ndani ya kanisa, unawahubiria nini tena? Bwana asifiwe. Hao watu wanahitaji kufundishwa. Na ukiangalia maandiko inasema Yesu wakati alipoenda katika faragha ya watu aliwapea neno na baadhi yao wakaponywa. Lakini ukisikia maandiko inasema wakati alikuwa na mitume wakiwa peke yao aliwafundisha. Bwana asifiwe. Mtu na ameshaokoka ako kwa kanisa, unamhubiria nini ingine? Huyo mtu mfundishe aelewe neno la Mungu na aelewe kukaa karibu na Mungu na kuogopa chenye kinaweza mtoa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Maana ukiendelea kumhubiria atakuja kuchoka. Lakini ukimfundisha neno, hata akikuacha aende mahali pengine, lile neno bado litafanya kazi.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hata sisi tulihubiriwa. Hata wewe ndio uokoke na ukuja kukua mchungaji kama mimi. Bwana asifiwe. Kuna mahali ulipitia ukasikia neno, lakini bado hatujaingia katika pumziko. Maana ukikuta mshirika, ukikuta mchungaji kama mimi, ukinikuta Sunday asubuhi, hata pengine nikose kuchukua simu. Nakutanaga na bishop, ananiambia ndio naingia, sasa hiyo anapanda kamlima hata karibu atoe koti kufanya kazi. Amen. Na ni vizuri.
Lakini nataka tuelewe tutafanya kazi ya Mungu namna gani, tutatumikia huyu Mungu namna gani, mahitaji yetu ama majukumu yetu ya kila siku yatatimika namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Halo. Maandiko yanasema hakungekuwa na siku ya leo ambayo Daudi anasema leo ukisikia neno la Mungu usifanye moyo wako mgumu. Bwana asifiwe. Hebu tufungulie kitabu cha Yohana. Pole sana kwa kuchokesha na maandiko. Tusomee Yohana 20, John 20. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuelewa wakati umeokoka na wakati ambao umemkaribia Mungu. Bwana asifiwe. Tuseme kwa mfano, mimi niko na mke wangu. Hata Reverend William najua ako na mke wake. Na ukiangalia hauwezi oa mwanamke akuje kwako, then akikuja kwako wewe unakaa chini. Huyo mwanamke ndiye analipa nyumba, yeye ndiye analeta chakula, anakuvulia nguo, wewe umerelax. Bwana asifiwe. Can it be possible? Sasa sisi tumefanya Yesu relax. Kwa nini? Alituoa. We get married to Christ. Bwana asifiwe. Bali tumekaa chini. Bwana asifiwe. Tumefanya Yesu akae chini, sisi ndio tunashughulika.
Mm.
Wewe ndio unajua kanisa inalipwa namna gani? Wewe ndio unajua mshirika fulani ako na shida hii. Wewe ndio unajua shida yako zimefika hapa. Wewe ndio unafanya kila kitu. Bwana asifiwe. Wapi ulisikia?
Hallelujah.
Wapi ulisikia? Bibi akilipa nyumba mwezi moja, ya pili utasikia ananungunika. Hakuna utinda maguru metha iguru na riboti. Kazi yako siku hizi hata hujuagi majukumu. Bwana asifiwe. Na hujuagi majukumu, unafanya kazi yote umeniachilia watoto ni mimi naangalia kwa shule. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ulimuoa ukarelax.
Amen.
Lakini mwanamke ukimuoa afike kwako, yeye ndiye anafaa kurelax.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Na ukiangalia sana sana, na kama ufanyagi hivyo, uanze kufanya reverend.
Mm.
Saa zile unaingia, ingia na kabaa kiasi.
Amen.
Ingia na kakitu. Usiingie kwako mikono mitupu, ingia na kakitu. Utaona hata hiyo sura imebadilika.
Amen.
Hey, karibu baba. Hey, umeshindaje? Mpaka koti inatolewa unawekwa chini. Ukifika tu chini hivi ndio huyu kwa mguu anatoa viatu, anatoa socks, anakuletea tupatipati.
I
Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anaona umekuja na kitu.
ko ko ko.
Umekuja na kitu. Bwana asifiwe.
I
Uko responsible husband.
I
Lakini sisi we are responsible women, wives. Bwana asifiwe. Tumebeba mizigo yote ya kanisa. Tumebeba mizigo yote ya familia zetu, hata biashara. Na maandiko inasema namna gani? Bwana uwabariki wape. Ngai arathima andũ ake metoro. Wewe mbona ulilala na hukubarikiwa? Mbona una kama mimi saa zingine najiangalia naona nafunga kazi saa 5 ya usiku. Wapi chuma mingi. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu wa masaa yangu. Tunaingia kwa nyumba saa 5 usiku. Na kutoka, ukitoka mapema sana asubuhi, saa ile unasema, "Hey, mothe ndio matene. Ndio na shaka." Bwana asifiwe. Na unarudi usiku. Kwa nini sisi hatubarikiwi hata kama tumelala? Ni andiko gani tunakosana nalo ati kwamba watu wa Mungu huwabariki kama wamelala?
Melala.
Kwani ni gani? Na vile tumetenda muujiza hapa, na vile tumeomba hapa mpaka mbingu zikashuka.
Kula kutolala.
Ushuhuda imetolewa saa hii kama hatujatoka hapa, na kwamba nimepona. Tusikue kama yule mtumishi wa Mungu aliyeitisha baraka, moto ikashuka. Bwana asifiwe. Next minute alikuwa anakimbia. Kwa nini? Ameitisha muujiza na umechoma madhabahu, lakini siku nyingine anapata ripoti, kesho Mungu wangu na anichukie nisipokufanya kama hao watu umefanya. Jezebel. Elijah anamkimbia Jezebel. Bwana asifiwe. Tusikuwe kama wala watu. Na ndio maandiko inatuambia wala watu walihubiriwa, wala watu walinenewa na Mungu, waliona baraka za Mungu, lakini hawakuingia katika pumziko.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikupe pumziko, tusomee.
Thank you, Jesus.
Mstari wa gani?
Tunasoma John chapter number 20 verse 19, verse 30, 19, 20 na 21. 19, 20 na 21.
Ni katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 20 mstari wake mdogo ukiwa mstari 19.
19, 20 na 21. 19.
Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Mstari wa 20, naye akisha kusema hayo akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Mstari wa 21, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi.
Amen.
Mungu abariki andiko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati maandiko yanasema siku hiyo ilikuwa tu kama siku ya leo. Hello? Hello. Hakuna siku iko na masaa 48. Kila siku inakuwa na 24 hours.
20.
Na ilikuwa asubuhi kama leo. Lakini mitume walikuwa wamejifungia. Ama yako haijasema hivyo? Walikuwa wamejifungia.
Amejifungia kwa hofu.
Kwa nini? Kwa uoga. Bwana asifiwe. Watu wengi tumekuwa tukitumikia Mungu lakini tumejifungia. Hiyo biashara yako imekuwa mzuri lakini umejifungia. Hiyo boma yako ingekuwa mzuri lakini umejifungia. Bwana asifiwe.
Amen.
Halo? Maandiko yamesomwa hapa, ile mchungaji alikuwa anasoma asubuhi. Akasema huyu mtu na wazazi wake nani alifanya dhambi? Yesu akajibu, huyu mtu na wazazi wake hakuna alitenda dhambi. Alizaliwa hivyo kwa kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Sasa wewe umejifungia, ni kusudi la Mungu. Amen. Sijui kama ushaiona mtu amejitega, anaanguka tena analia akiwa chini. Na niwe witegire. Mwathani arogocwo. Nataka tuelewe vile tutaishi na Mungu, tuache kujifunga. Bwana asifiwe. Halo? Hapa chini imesema namna gani? Wakati huo Yesu akawatokea. Akawatokea. Kuwatokea ni kumaanisha hakuna mlango ilifunguliwa. Bwana asifiwe. Hakuna vitu mingi unahitaji kufanya, ni kumngojea tu Mungu. Naye Yesu anajua njia zake za kuingilia kwako. Yesu anajua njia zake za kuingilia kazi yake. Yesu anajua njia zake za kuingilia familia. Bwana asifiwe. Na kama sio hivyo, maandiko ingefutwa ama utafute bibi yako uondoe hiyo nafasi inasema hivyo. Nyumba isiyojengwa na Mungu, wajenzi wanafanya kazi bure.
Kazi ya
Wewe unajua na nyumba yako, unajua na boma yako. Bwana asifiwe. Unajivunja mwili na kanisa la mwenyewe. Amen. Yesu anakaa kando. Nimekuita ufanye kazi yangu. Sasa umejifanya mjuaji, endelea. Kanisa linakuja linafungwa. Bwana asifiwe. Kama mchungaji mwingine tulikuwa naye na hapa Kihara. Alikuwa anabeba mzigo yote ya kanisa peke yake. Hata ukiwa hapo na unaweza msaidia, hataki. Bwana asifiwe. Kanisa lilifungwa. Mwenye ile plot na alikuwa amemwambia ukijipanga vizuri niambie nikuachie hii plot. Akaona huyu jamaa ako serious, kama miezi 5 imeisha kanisa halijaifunguliwa. Si ati ni kufungwa sababu ya deni, limefungwa sababu gũtihingũragwo mĩrango gũthomwo, hakunaga ushirika Jumapili. Na si sababu ya deni. Tunaelewana? Yule mwenye ile plot akakuja akauza ile plot. Sasa ukienda hapo kumejengwa nyumba kubwa sana ya ghorofa. Bwana asifiwe. Baraka ngapi zako zimekupita wakati unajitahidi kujifanyia kazi?
God have mercy.
Wakati unajitahidi kujitafutia ama kujifanyia. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema wakati Yesu alijitokeza akawaambia muwe
Naaman.
muwe.
Naaman.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amani ndio tunataka.
Amen.
Bwana asifiwe. Wale watu wa kitambo, kumbuka walimwambia Musa, heri tungekufia huko.
Kuliko ukuja utulie huku na njaa. Wengine kati yao kulikuwa na wanasiasa kama wengine wanakuwa huku. Amen. Dathani na Kora wakamwambia Musa, kwani wewe peke yako ndiye tu unaweza nenewa na Musa? Si hata sisi Mungu anaweza tunenea. Musa akamwambia Mungu, basi na hawa watu wafe kifo si hicho cha kawaida, kama ni wewe uliniita na kama ni wewe umenituma niwaongoze. Bwana asifiwe. Musa akakaa kando, akaachia Mungu kazi. Maandiko inasema dunia ikapasuka na kukasikika kilio wakiteremka huko, wake zao, watoto wao na mifugo zao. Bwana asifiwe. Na ilikuwa inafanyika hivyo ndio hawa wanabaki wakuwe na pumziko, waweze kupata pumziko. Na hata kama haya mambo yametendeka, hawakupata pumziko, hawakupata amani. Bwana asifiwe. Sasa maandiko imesema Yesu akawatokea akawaambia muwe na amani. Wacha nikwambie ndugu yangu, wacha nikwambie dada yangu, kuwa na amani. Have peace. Maandiko yamesema, kama maandiko mengine nitawapea, utaenda kusomea nyumbani kwa sababu ya masaa. Inasema Yesu akawaambia kama vile Baba alinituma nanyi na watuma.
Na watu.
Bwana asifiwe. Sasa wewe unahangaika, mbona unajituma? Mbona unajituma? Mimi nizama sitajituma tena. Bwana asifiwe. Ati sijui nani alinisikia akisema tujitume kwa hii kazi ya Mungu. Hapana. Mungu ametutuma. Bwana asifiwe. Halo? Halo?
Hello.
Si kwa sababu ya bidii. Si kwa sababu ya bidii.
Hapana. Amen.
Sisemi usiombe.
Amen.
Sisemi usifast.
Fast.
Sisemi usifanye kazi ya Mungu hata kuhubiri na kubatiza.
Fine.
Bwana asifiwe. Nasema kuwa na amani. Ukifanya hizo kazi zingine zote, kwanza have peace. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengi sana wametuacha wakiwa kwa